Ilipoibuka kuwa kampuni ya Track It imewekwa chini ya urasimu, wateja wa kampuni hii wakafika hapa asubuhi na mapema angalau kujua hatma ya usalama wa magari yao na iwapo watarejeshewa fedha zao. Hata hivyo hawakuwa na yeyote wa kuwapa jibu, ila kwenye lango kuu kufuli hili na maafisa wa kulinda usalama kutoka kampuni ya SARS ambao wanadai kupewa maagizo kali ya kutomruhusu mtu yoyote ndani ya lango hili.
Hawajatuambia kitu, hata kutupigia simu ama kutuandikia. Done nothing. Tuko kwa giza kabisa, hatujui nini inaendelea.
Kufikia usiku wa jana, chumba chenye vifaa vya kufuata magari kilikuwa kimefungwa na nambari za dharura kukatwa. La kushangaza ni kuwa wengi wa wateja waliofika hapa leo asubuhi wamelipia huduma hiyo kwa zaidi ya gari moja na kwa muda wa zaidi ya miaka 3, na sasa wametishia kupeleka malalamishi yao kotini.
Nilikuwa naziona leo asubuhi, lakini tunahofia zinaweza fungwa, hatujui tutafanya nini baadaye.
Even right now, if a client's vehicle goes stolen or carjacked like now, having track device, nobody outside stations, nobody will track your vehicle. Let me assure the whole country.
Inadaiwa kuwa kampuni hiyo imekuwa na matatizo ya kifedha. Hata hivyo, kulingana na wafanyikazi, mameneja hao wa rasimu walikuwa bado wanahusika na kampuni hiyo hata kabla ya uchunguzi wa KTN kufichua kuwa huenda kampuni hiyo imekuwa ikiwahadaa idadi kubwa ya wateja. Kwa sasa meneja Shehzad Tejani hajulikani aliko, huku maafisa wa polisi walioonekana katika afisi hizo wakidai kuwa hawakuwa na lolote la kuchunguza, kwani hakuna aliyewasilisha lalama zozote kwao. Hata hivyo, duru zimetuarifu kuwa walikuwa kwenye mkutano na mameneja hao wapya. Esther Kahumbi, KTN Leo.